Bwana awe nanyi. Habari njema kwa watu wote ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Yohane sura ya pili, sura ya kwanza samani, aya 35 hadi ya 42. Siku ile Yohane alikuwa amesimama pamoja na wawili katika wanafunzi wake, akamtazama Yesu akitembea, akasema, "Tazama mwana-kondoo wa Mungu." Wale wanafunzi wawili wakamsikia akinena, wakamfuata Yesu. Yesu aligeuka akawaona wakimfuata, akawauliza, "Mnatafuta nini?" Wakamwambia, "Rabi," maana yake mwalimu, "unakaa wapi?" Akawaambia, "Njoni nanyi mtaona." Wakaenda wakaona akaapo, wakakaa kwake siku ile, nayo ilikuwa yapata saa 10. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohane na kumfuata Yesu. Huyo akamwona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, "Tumemwona Masiha," maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, "Wewe Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa." Tafsiri yake ni Petro au jiwe. Injili ya Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa injili hii somwa. Tumsifu Yesu Kristo. Katika injili hii tuliyoisoma sasa hivi tuna mambo makuu matatu ya kujifunza. La kwanza linatoka kwa Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji alikuwa mtu maarufu sana, aliyesifiwa na aliyetazamiwa pengine hata kuwa ndio Masia. Yesu mwenyewe amemsifu huyu Yohane Mbatizaji na kutamka, hakuna binadamu yeyote aliyekuwa mkuu kuliko huyu Yohane Mbatizaji, yeyote aliyezaliwa na mwanamke. Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 11. Yohane Mbatizaji alipokuwa anahubiri kuhusu ujio wa Bwana, wengi wa Wayahudi walidhani yeye ndiyo Masiha, ndiyo yule wanayemngojea. Hivi makuhani Na Mafarisayo, viongozi wa dini hao, walituma ujumbe kwa Yohane Mbatizaji ili awahakikishie kwamba yeye ni yule Masia wanayemngojea. Yeye hakusita kukana, akasema mimi siye, badala yake mimi ni sauti tu, tena inalia nyikani inayosema itengenezeni njia yenu kumpokea Bwana, sio mimi. Akasema sasa, kwa nini unabatiza wewe? Unabii kweli wa Elia au yule nabii mwingine tunayemtazamia? Akasema kuna katikati yenu hapa yuko mmoja ambaye mimi hata sistahili kulegeza kamba za viatu vyake. Asome Injili ya Yohane sura ya 19, sura ya kwanza samahani, aya ya 19 mpaka ya 28. Tunajifunza unyenyekevu. Utasifiwa kwa mengi kutokana na karama zako, vipaji vyako, elimu yako, utasifiwa sana. Naomba usirundike sifa hizo. Hizo sifa si zako, mrudishie Mungu. Yeye peke yake ndiye anayestahili kusifiwa. Na wewe umeweza kufaulu kwa sababu amekuwezesha yeye. Mpelekee hiyo sifa aliyekuwezesha. Ndipo Yesu anatuasa, chochote unachofaulu kutenda vizuri, usianze kujifikiria ni wewe uliyefanya. Badala yake tamka tu, nimetimiza wajibu wangu, mimi ni mtumishi nisiyefaa. Sifa zote kwa Mungu. Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 10. Usivimbe kichwa kwa chochote unachofaulu. Ukumbuke hapo hapo kwamba aliyekuwezesha ni Mungu. Maana Yesu ametamka, bila mimi huwezi kufanya chochote. Bila Yesu hatuwezi kufanya chochote. Hivi chochote unachofanya ukafaulu, mrudishie sifa Yesu, hapo utakuwa salama. Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 5. Tujifunze unyenyekevu. Pili, tujifunze kwa Yohane kuwapeleka watu kwa Kristo. Wewe unamfahamu Kristo na namwamini na unamfuata, usimlimbikize Yesu nafsini mwako. Umetumwa kawaeleze wengine juu yake na kawapeleke kwake. Ndicho alichofanya Yohane. Baada ya kumjua Yesu, hakumbana, akaanza kuwatambulisha watu, na wa kwanza wale wanafunzi wake. Kumbuka, wanafunzi wa kwanza wa kwanza kabisa wa Yesu ni wanafunzi wa Yohane, nao ni Simoni Petro, Andrea, Yakobo na Yohane. Hao wanne ni walikuwa wanafunzi wa Yohane Mbatizaji. Sasa siku moja yuko kati ya hao wawili, mmoja kutamkwa jina, Asitamkwa ni Yohane, mwandishi wa Injili hii. Hakutaka kujitamka, kamtamka Andrea ambaye ni ndugu wa Petro kwenda kubatiza, lakini si anapobatiza Yohane akaenda kando. Sasa watu wengi wakakimbilia kule kwa Yesu, wakaja kumwambia, wewe uliyembatiza yule naye anabatiza. Yohane akaona wivu, akasema mwende kwake, tena ndiye mwenyewe huyo, mimi nilikuwa nafanya kwa niaba yake, kwa ajili yake. Mimi sasa nipungue na yeye azidi. Hajilimbikizii sifa ya kubatiza na kuwakusanya watu wengi, akasema nendeni kwa yule anayebatiza. Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 26 hadi ya 30. Tupeleke watu kwa Kristo, usijibanie Kristo si wako. Tujifunze swali waliouliza wale wanafunzi, Bwana, unakaa wapi? Sasa watu wanaweza kuuliza swali hili kutegemea maslahi, watakwenda kupata maslahi kwake. Swali hili waliuliza pia kwa namna nyingine. Ukienda kusoma Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 8, mmoja anamwambia popote uendako nitakufuata. Sasa Yesu anajua mioyo ya watu, akamwambia mbweha wana mashimo, ndege wana viota kwenye matawi ya miti, mwana wa Adamu hana mahali hata pa kulaza kichwa chake. Hivi kama unanifuata kwenye maslahi, kazi bure. Maana yake ukitaka kumfuata Yesu, msikilize mwenyewe anavyokuambia. Wewe utakuwa mwanafunzi wangu, jikane, jitwike msalaba, ndipo utakufuata mimi. Karudia hayo maneno hayo hayo katika Injili tatu. Mathayo sura ya 16 aya ya 24, Marko sura ya 8 aya ya 34, Luka sura ya 9 aya ya 23. Maneno hayo hayo. Takunifuata, jikane, jitwike msalaba, teseka. Paulo mtume anarudia akitamka, unataka utukufu wa Yesu? Onja kwanza na fuata kwanza msalaba wake, mateso yake, teseka kwanza, ndipo utaingia katika utukufu wa Yesu. Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura ya 8 aya ya 17. Unataka kumfuata kweli Yesu? Usingojee maslahi hapa duniani. Ambatana na mateso, dhiki, uchungu, mahangaiko kwa ajili ya Yesu, utamkuta katika utukufu wake. Ya tatu, tujifunze kwa Andrea. Andrea baada ya kumwona Yesu na kukaa naye siku nzima kwake, akatambua ni Masia. Akaenda kwa kaka yake Petro, Bwana, tumemwona Masia. Akampeleka. Sasa wa kwanza kumtambua Yesu ni Andrea. Petro ni wa pili, lakini ndio Petro amekuwa wa kwanza.
na hata kuwa Baba Mtakatifu wa kwanza. Na ni kati waliopendelewa ya watatu kati ya mitume 12, Yesu aliwapendelea watatu: Petro, Yakobo na Yohana. Andrea hatari. Andrea hakunung'unika, aliona sawa kabisa. Wangapi wanamfahamu Yesu, wanakwenda kuambia wengine, wanakwenda kwa Yesu na wanawapendelea. Utaanza mimi ndio kwa kwanza kumtambua, mbona alifanya hivi? Hapana, uwe tayari kuchukua nafasi ya chini, ndio unyenyekevu. Hao watatu wamependelewa kweli. Alipokwenda kumponya binti wa Yairo, Marko sura ya 5 aya ya 37. Walipofika nyumbani kwa yule Yairo, waliingia ukumbini wakakaribishwa pale. Akachukua tu mitume watatu kuingia chumbani kwa mgonjwa, Petro, Yakobo na Yohana. Andrea alibaki ukumbini. Wao ndio walioshuhudia binti Yairo anaponywa. Yesu alipokwenda mlimani kuonyesha sura yake kung'aa, aliwachukua Petro, Yakobo na Yohane. Andrea alibaki na wenzake huko chini. Injili ya Marko sura ya 9 aya ya 2 mpaka ya 9. Yesu alipokuwa anateswa Getsemani, bustanini, aliwaacha wanane akiwemo Andrea mbali kidogo, akawachukua watatu, Petro, Yakobo na Yohana, akaenda karibu nao mbali mbali kidogo, akaambia, kaeni hapa muone ninavyoteseka. Ni wao walioshuhudia mateso ya Yesu kule bustani ya Getsemani, watatu hao. Lakini Andrea walikuja kusimuliwa. Uwe tayari kuchukua nafasi ya pili, usianze kujikuza kwa sababu umekuwa wa kwanza kumjua zaidi Yesu au wa kwanza kufanya naa. Kazi ya uchaguzi ni wa Mungu mwenyewe, si wewe. La pili ni hilo hilo kama aliyofanya Yohane Mbatizaji, tupeleke watu kwa Kristo. Tusianze kujilimbikizia Yesu, si wako peke yako. Andrea alipokuwa wanahangaika kutafuta mikate, Andrea ndiyo akamtambulisha kijana kwa Yesu. Yule ana mikate mitano yule na samaki wawili, mlete. Kijana akaenda kwa Yesu akachukua ile mikate, wakala wote 5,000. Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 8 na ya 9. Wagiriki walipokuja Yerusalemu walisikia habari za Yesu wakataka kumwona. Wagiriki hawajui Kiyahudi, wanajua Kigiriki, lakini wanajua Andrea ndiye anayemfahamu Yesu. Wakamwendea Andrea, tuonyeshe Yesu, tutakuongea naye. Andrea anajua wale ni Wagiriki, hawajui Kiyahudi. Yesu haongei Kiyahudi, haongei Kigiriki, anaongea Kiyahudi. Hivi yeye akawapeleka kwa Filipo, pia ni mtume. Filipo anajua Kiyahudi, Filipo anajua Kigiriki, hivi atakuwa mkalimani wao. Wao Pamoja na Filipo wakaenda kwa Yesu, akawa mkalimani wao. Upeleke watu kwa Yesu hata kupitia wengine. Hivi alipomwona Yesu kwamba ni Masia, hakumshikilia. Enda kwa kaka yake Petro, mmemwona Masia. Akamchukua akampeleka kwa Yesu. Injili ya Yohana hiyo sura hiyo ya kwanza aya ya 41, 40 na 41. Ndugu zangu, tu Wakristo, wafuasi wa Yesu, tuwe wanyenyekevu, wapeleke watu wa Kristo na tuwe tayari kuteswa ili kuingia katika utukufu wake. Tumsifu Yesu Kristo.